Amuri, Mungu akamwambia nilicho kitakasa usikiite najisi, na kwambia kula. Akasema ni nini? Akatoka kwenye usingizi. Anatoka kwenye usingizi, Kornelio naye wanapiga hodi wale watu waliotuma. Ngongongo. Nani tunamtafuta? Simoni Petro. Nyumba ya Simoni Petro iko wapi? Maana nyumba ya Simoni Petro na wanamtafuta Simoni Petro. Maana Simoni Petro anakaa kwa nyumba ya Simoni. Na Simoni Petro naye watu wawili wana jina moja. Simoni Petro ndio alikuwa anampokea. Na Petro yeye ni mwenyewe anaitwa Simoni Petro. Sasa akafungua mlango, akaona watu wanasimama. Akaka anasema ni kweli. Mnalikuja kunibeba wapi? Kornelio anakuwepo. Anajua Kornelio ni mtu wa mataifa. Akakumbuka ndoto. Tembea na Mungu katika ndoto zako. Hata watu wanaweza kuambia hao ni wabaya, lakini ukiwalotea vizuri, uwaambie yule mtu wewe ni wa kimwili, lakini mimi rohoni nimewaona ni wazuri. Wewe mwilini umeona ni wabaya. Mimi naenda rohoni, sitaenda mwilini. Amen. Akafika akamwambia maneno, akasema nimekuita 1 2 3. Nilikuwa naomba saa 9. Na Petro naye alikuwa kula amesinzia kasinzi kadogo tu. Naye ilikuwa ile ile saa ngapi? Naye saa 9 wote wa malaika wakawatembelea. Mungu si wa Wayahudi tu. Ukimkaribisha anakukubali. Mimi nimezaliwa vijijini, penye wewe hauwezi kufika. Dada yangu najua kama sijui kama alifika hiyo vijiji vya huko Minembwe kwenye unasikia vita viishi. Tuliishi huko porini. Mimi tumekuwa tunaishi tukijua tu mahindi na maharage. Hatujui kama ndizi na kuwaka. Hatujui kama parachichi na kuwaka. Hatujui kama matunda na kuwaka. Hatujui kama sukari na kuwaka. Ndio vijiji tuliishi. Maana watukamulie maziwa sisi tunywa. Tumalize kunywa, watupe ugali na maharage. Ugali wa mahindi. Hatujui kama ugali wa muhogo unakuliwaka. Hivyo ndio vijiji. Hivyo vijiji havioti chakula cha kawaida, chakula cha matunda matunda. Hauwezi kupata. Walikuwa wanaenda mjini. Wanatembea siku 2 na miguu wafike huko. Tena watafika mjini, watafika vijiji vya karibu vyenye viko hapo matunda ndizi. Bakileta ndizi, tunaona iko utamu utamu, tunaanza ikulia ugali. Ndizi ya kununuliwa hii ndizi. Ndio vijiji vyangu mimi. Leo natembea mijini kwa sababu Mungu amenikubali. Unabidi ujisikie. Wewe umekulia hapo. Utakutana uyapanda ndege. Mimi nimekulia vijijini, nimezaa huko vijijini, nimegonjwa vijijini, nimekuja kushuka hapa 2000 na vidoni. So naona kama niko tu karibu mjini. Na Kiswahili nimeisha jua. Nilikuwa naongea Kilugha, lugha ya kwetu, lugha za Kongo ni 450. Lugha za kwetu na mimi niko na lugha yangu. Ndio nilikuwa nasema tu. Lakini leo watu wanashangaa nasema Kiswahili. Nikiwa Kongo nasema Kiswahili nachanga mwana na Kifaransa kidogo. Amen. Sasa unajiuliza huyu ni yule Yesu tulimjua? Ni yule yule kwa sababu aliacha mambo, niliacha mambo yangu. Nilipitia magumu, nikasema katika magumu nimkabidhi Yesu maisha yangu. Mwanaume aliyenioa alipoona haya magonjwa akaniacha kaoa. Mungu akaniambia mwanangu, mimi niko. Akaniambia ukikosa nguo niite. Ukikosa chochote niite. Akaniambia siku utakumbuka mwanaume na kuua, niweke mbele. Akaniambia nimeumia, mume wako ameoa ukiwa na kikidonda. Akaniuliza nimuue? Nikaue? Nikamwambia usimuue. Mwache aishi na mke wake. Mimi napambana na wewe. Mimi ndo na maisha ya thamani kuliko wewe. Mpaka hivi wako huko vijijini, mimi niko mijini. Siko tena mijini ya Kongo na kwa mijini mingine. Kuna mwimbaji wa Tanzania anasema hivi, hivi viwango nilivyo navyo si hivi, nataka kwenda viwango vingine. Hivi hamsikiaje hizo nyimbo za baba? Sasa huwezi tamani uende viwango vingine. Aliyekudharau, aliyekuacha, akakutelekeza, asikie.
Wa Mungu tu. Tukaishi huko, tukaolewa huko. Aliyeniloga akawaza ananikomoa. Mungu sio wa Wayahudi tu. Mungu sio wa Waisraeli aliyovusha bahari ya Shamu. Mungu wetu anatutembeza na tumbo zikiwa wazi na tunaishi. Niko nasema kama muda kidogo ndaonyesha kidole. Ndio maana nataka nimalize. Mungu alitendea wenzetu maajabu, akawalisha mana. Wakala chakula yenyewe hawalimi, na mimi niko nakula chakula yenyewe silimi. Nalala na kuamuka niko na chakula. Nalala na shituka nguo. Nguo nakaa ndio hii. Mama mtoto mmoja anasema nguo yangu. Akasema mtoto mmoja wa kanisani walileta wawili. Mwana anasema univale leo. Mwingine anasema, nikasema acha nivale mmoja. Hii ni nguo ya hapa. Nimuvale tu leo. Nikasema nitakuvaa tu. Amen. Mtu akikupa kitu anapenda aone umekiweka mwilini. Jina la Bwana libarikiwe. Mwanamke alioa mtoto wangu wa kwanza, akaoa wa pili, akaoa wa tatu, akawaza na mkomoa. Kumbe Mungu ana watoto wengi. Hao watoto wengi wananibeba. Mungu atubariki. Nimeshahangaika nikamwambia shangazi yangu, shangazi twende mjini. Mimi betri ya wifi imenishinda. Wifi yangu haitatumika tena. Kibetri kina vile. Na kama muda huu betri ya wifi ya kupandisha mafundisho inakuja. Huyo mtoto nilimzaa mimi. Ni mwanangu na mimi. Wale walienda mbinguni ni wa mwilini. Sasa niko wana wa rohoni. Unanielewa? Usilie kwa sababu hauna mtoto. Mtoto si ule mwenye ulizaa ukaleta duniani. Usikie ninachokushauri. Mtoto si ule tu ulizaa ukaleta duniani. Mtoto yoyote ya mtu yoyote ni mtoto wako. Mungu akitaka kukupa. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nina maushuhuda unaweza ukatikisa mbingu. Nimekaa nikushuhudie kidogo tu. Nimekaa nilikuwa nafuliwa hizi manguo za donda na dada na mtoto mmoja. Akaolewa. Dada yangu analala na watoto wanne. Mungu akamwambia una nzao 10, nzao 13, una watoto 10. Una mtoto mwingine mdogo wa kike. Chukua mtoto mmoja umbebee dada yake, huyo mtoto aitwe wake. Hivi nina mtoto mmoja. Niko na mtoto. Nikwambie siri. Huyo mtoto aitwe wake, asiitwe wako. Ukimnyima anakuua na huwa na mtoto. Uniambie ana mume, ana wengine watoto wakubwa. Maana wale watoto wanne ni wa mwisho. Akashuka milimani akaja akaniambia, dada yangu, nifanye je? Nikamwambia kuna nini? Mungu anasema nikupe mtoto. Nikamwambia haiwezekani, mume wako unigawie mtoto ni kitu utaweza ukanipa, atakaa na mimi, lakini uweze ukanipa. Sasa Mungu anasema nikupe wako wote, akuite mama. Mbingu zilibeba wangu, zinaanza nitafutia mtoto. Ikanipita mpaka vile huko unakupita. Ikanipitia, kumbe Mungu anaona uchungu mama Recho kutokuitwa mama. Na ananitumikia, nimemweka wapi? Wananiita wale watoto watatu wananiambia mama mdogo. Mungu hataki waite mama mdogo, anataka waite mama. Ili moyo wangu ufariji. Mungu anatutendea mambo yenye siwezi weza nikakwambia nini. Nilikuwa nikikaa na waza mtoto wangu wa kwanza alikuwa anaitwa aliokuwa kike. Namkumbuka nasikia machozi. Mpaka Mungu akatuma mjumbe akamwambia, "Mwende mwambie Recho, kuna mtoto wake wa kwanza alikuwa anaitwa wa kike, alikuwa wa kike. Uende umwambie mtoto wake asiwe anamlilia, asiwe anamuwaza. Mtoto wake anaimba mkwaya ya Sayuni ya mbingu. Mwambie apambane akamuoe." Kuanzia pale yule mtoto nikamtoa kichwani. Nilisikia Mungu anatuma mtu mwenye sijui, aseme mtoto aliyefariki anaimba mkwaya ya Sayuni ya mbingu. Nikasema asante Mungu.